الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya Muislam kumaliza kutawadha, kipi kinachofuata? Ni kuomba dua. Yetu katika dua, ima eneo ambalo alikuwa anashikia udhu, amemaliza kutawadha, utamwona mtu ananyanyua mikono kisha ananyoosha kidole. Ndivyo anavyoomba dua kwa staili kama hii. Allahumma rabba, anaomba dua, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika salihina. Mtu anaosha uso, ndio anainuka au anatembea anakwenda msikitini. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani. Au baada ya kumaliza kutawadha, mtu ananyanyua mikono tu, anaelekea upande wa kibla, anaomba dua. Akimaliza kuomba dua, anafuta uso, anaingia msikitini. Pia hili ni kosa, halikuthibiti kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kipi ambacho kimethibiti? Umemaliza kutawadha, unaweza ukawa unatembea wajielekeza msikitini, dua ukenda unaisoma. Dua imethibiti, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Hii ndiyo dua baada ya kumaliza kutawadha. Na katika riwaya unaweza ukaongezea subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Na wala haina haja ya kunyanyua mikono ndugu zangu katika imani. Ukimaliza hapa, udhu wako utakuwa umekamilika. Sasa unafanya maandalizi kwa ajili ya kuingia msikitini. Katika masala ya kutawadha kuna njia tatu ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kuna hii aina ya kutawadha mara tatu mara tatu, ndiyo ambayo tumezoea mara nyingi, lakini unaweza ukaenda sehemu ukamwona mtu anatawadha viungo mara mbili mara mbili, wala usishtuki. Ni jambo ambalo limethibiti. Ukiangalia katika Sahihi al-Bukhari zipo hadithi ambazo zinaelezea namna ya kutawadha ni mara mbili mara mbili. Vile vile unaweza ukamwona mtu anatawadha mara moja mara moja, wala usishtuki ndugu yangu Muislam. Imethibiti katika Sahihi al-Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kutawadha mara moja mara moja. Hii ya kutawadha mara tatu mara tatu kichwani na kwenye masikio ni mara moja. Hii ya kutawadha mara mbili mara mbili kichwani na masikioni ni mara moja. Na hii ya kutawadha mara moja mara moja itakuwa ni vile vile kichwani na masikioni itakuwa ni mara moja. Ili ni jambo ambalo nimekusudia tukumbushane ndugu zangu katika imani. Katika imani tulikuwa tunakumbushana kuhusiana na udhu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Unatawadha kwenye vitanga, umemaliza kwenye vitanga, utaweka maji mdomoni na puani, kisha utaosha uso, kisha utaosha mkono wa kuume, utamalizia mkono wa kushoto, utapaka maji kichwani, vile vile utamalizia masikioni na kuhitimisha kwenye miguu yako kama Allah alivyotueleza ndani ya Qur'ani na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sunna. Umemaliza kutawadha, kinachofuata ni dua. Omba dua yako, haina haja kunyanyua kidole cha shahada au kunyanyua mikono, hapana. Unaomba dua tu kawaida, dua ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na tufahamu ya kwamba hakuna dua za udhu. Kuna baadhi ya vitabu vya Kiswahili vinaandikwa kwamba ukiosha mkono wa kuume unamwambia Allah, Allah siku ya kiyama naomba unipe kitabu changu kwa mkono wa kuume. Ukiosha mkono wa kushoto, Allah siku ya kiyama usinipe kitabu changu kwa mkono wa kushoto. Mtu akiosha miguu anamwambia Allah siku ya kiyama nipite katika sirati kama umeme. Hayo ni mambo ambayo hayakuthibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Dua ya udhu, dua ya kutawadha ni kusema bismillahi kama alivyotuelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.